Ni jukwaa la Msichana Jasiri, sio? Hapa ndipo wasichana hukutana na kuyajadili yaliyo yao. Na leo nazungumza na wasichana kujua, je, wanazienzi vipi tamaduni zao licha ya utandawazi. Mimi ni Michelle Caesar, karibu katika jukwaa hili. Kuuliza baadhi ya maswali machache.
Haina shida, karibu.
Wewe ni kabila gani? Tuanzie hapo.
Anyway, mimi ni mtu wa Kigoma, ni Muha kwa upande wa baba, lakini kwa upande wa mama ni mtu wa Singida ambao ni Mnyiramba.
Unazijua unazifahamu baadhi ya tamaduni zako za kabila zako?
Baadhi nazifahamu na baadhi pia sizifahamu kutokana na mazingira tuliyokulia ya mjini. That's why inapelekea baadhi kuzifahamu na baadhi kutokuzifahamu.
Zipi ambazo unazifuata hizo tamaduni?
Tamaduni ambazo nazifuata kwa kweli ni tamaduni baadhi sana. Tamaduni ya kwanza ni kuheshimu wazazi kwa kujali heshima yao na nafasi kama wazazi kwa watoto, ikiwemo kuwasalimia kwa heshima kama wazazi, lakini pia na baadhi ya tamaduni za vyakula mbalimbali.
Za kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Wandwi.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mjita kutokea mkoa wa Mara. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyakyusa kutoka Mbeya. Tuanze, unazijua tamaduni za kabila lako?
Eh, nazijua.
Na zipi ambazo unazifuata?
Ambazo nazifuata ni chache sana katika tamaduni zote.
Unadhani sasa hizi mila na desturi zina umuhimu kwako ama unazifuata tu?
Mila na desturi zina umuhimu kama nilivyosema hapo awali, zinatumika kutambulisha jamii fulani, ila zinavyofuatwa kinyume ndo zinavyoweza kuleta athari na pengine hupelekea vijana kuanza kuona mtazamo na kufuata mila za magharibi za Waingereza.
Happiness, hebu tutafute mahali na tuketi ili tuendeleze mazungumzo yetu.
Kaa sawa.
Unadhani sasa tuendelee kusonga mbele kuzifuata hizi tamaduni mpya ama tuendeleze tamaduni zetu za zamani?
Mimi nadhani tusifocus katika kuangalia kufuata au kutokufuata tamaduni za kwetu, bali tuweze kuangalia umuhimu wa tamaduni zetu katika jamii na kuweza kuziheshimu tamaduni zetu ili hata vizazi vijavyo viweze kutambua tamaduni za Kitanzania.
Hii mitandao ya kijamii hiyo, unadhani sasa imechangia kuharibu tamaduni zetu?
Inaharibu tamaduni zetu pale ambapo tunaacha kufuata tamaduni zetu ambazo ni sahihi na kufuata tamaduni za magharibi ama za Waingereza. Lakini pia haziathiri tamaduni zetu kama zikitumiwa vizuri kuhifadhi tamaduni zetu kama vile ngoma za kiasili, mavazi ya kiasili na kuweza kutunza historia katika jamii ya Kitanzania, hata vizazi vijavyo vinavyofuata viweze kujua historia katika jamii yetu, kwa sababu watakavyovikuta hivyo vitu katika teknolojia ama katika mitandao ya kijamii wataweza kujua thamani ya kutunza tamaduni zetu.
Waswahili walinena kuwa ya kale ni dhahabu. Msichana, utandawazi ama teknolojia isiwe sababu ya wewe kusahau asili yako. Muhimu ni kuyaendeleza akali yaliyo mema na kuyasahau yasiyofaa. Mimi ni Michelle Caesar, msichana, unazijua tamaduni zako? Maoni yako ni muhimu. Usisahau kutuandikia katika kurasa zetu. Ni DW Kiswahili.